Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lakini kabla ya kuendelea na video hii na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunachambua tatizo la kukosa choo. Tatizo hili linasababishwa na nini? Tatizo la kukosa choo ni hali ambayo mtu anapata ugumu wa kujisaidia au hapati haja kubwa kwa siku kadhaa, na mara nyingi inakuwa ni chini ya mara 3 kwa wiki. Hali hii inaweza kuwa ya muda mfupi au inaweza kuwa hali ya kudumu kulingana na chanzo husika. Kukosa choo au kupata choo kigumu, constipation, inamaanisha ni tatizo ambalo linatokea kwa watu wengi, na baadhi ya tafiti huonyesha kwamba tatizo hili lina uwezo wa kuathiri karibu 20% ya watu kila mwaka. Huu ni utafiti ambao ulifanyika mwaka 2019. Na hapa ndani ya Afyaclass tunapata zaidi ya wagonjwa 5 kwa siku, kila siku wenye changamoto ya aina hii. Kwa hiyo kwa kuliona tatizo hili hapa ndani ya Afyaclass tumeona tukuelezee, tukupe elimu ya kutosha kabisa kuhusiana na sababu mbalimbali ambazo husababisha tatizo hili. Sasa tuchambue sababu au vyanzo mbalimbali ambavyo vinasababisha tatizo hili la kukosa choo. Sababu ya kwanza, kutokula vyakula vyenye nyuzinyuzi, hapa namaanisha fibers. Baadhi ya watu huweza kupata tatizo la kukosa choo kwa sababu hawali vyakula vyenye nyuzinyuzi za kutosha. Tafiti nyingi huonyesha kwamba kula vyakula vyenye nyuzinyuzi zaidi kunaweza kusaidia kupunguza au kuondoa kabisa tatizo hili la kukosa choo. Fanya mabadiliko ya lishe yako, ongeza vyakula vyenye nyuzinyuzi. Hapa ninamaanisha matumizi ya vyakula zaidi kama vile mboga za majani. Ziko mboga za aina mbalimbali kama vile sukuma wiki, kuna mchicha, kuna cabbage na kadhalika. Kula matunda aina mbalimbali kama vile papai, embe, parachichi, ndizi. Hapa namaanisha ndizi mbivu na kadhalika. Lakini pendelea kutumia nafaka zisizosindikwa kama vile nafaka za mtama, ulezi, unga wa dona na kadhalika. Epuka vyakula vya kukaanga sana na vyakula vyenye mafuta mengi. Fahamu kwamba kula vyakula vingi vya wanga vilivyosindikwa kama vile mikate meupe, wali mweupe au viazi bila mboga huweza kuongeza hatari zaidi ya kupata tatizo hili. Kwa sababu ya kwanza ambayo inaweza kuchangia tatizo hili ni kula vyakula ambavyo havina nyuzinyuzi za kutosha. Sababu ya pili ambayo inaweza kuchangia tatizo la kukosa choo ni kutokunywa maji ya kutosha. Je, unakunywa maji kiasi gani kwa siku? Upungufu wa maji mwilini hufanya kinyesi kuwa kigumu, lakini pia huweza kuongeza hatari zaidi ya kupata tatizo hili la kukosa choo. Unashauriwa kunywa maji ya kutosha angalau glasi 6 mpaka 8 kila siku kulingana na umri wako, kulingana na hali ya hewa, kulingana na hali ulionayo. Lakini pia tafiti nyingine zinaonyesha kwamba maji ya uvuguvugu hasa wakati wa asubuhi yanaweza kusaidia kuleta msisimko zaidi kwenye utumbo na kusababisha mtu ajisaidie. Lakini pia matumizi ya baadhi ya dawa. Je, unafahamu kwamba ziko baadhi ya dawa ambazo ukizitumia huongeza hatari zaidi ya kupata tatizo hili la kukosa choo? Baadhi ya dawa ikiwemo dawa za maumivu hasa jamii ya opioids, lakini pia kuna baadhi ya dawa za pressure, kuna dawa zenye madini chuma. Dawa hizi zinaweza kupunguza usagaji wa chakula na kusababisha tatizo la kukosa choo. Lakini pia ziko dawa zingine nyingi tu kama dawa jamii ya antidepressant, baadhi ya antacids, antihistamines na kadhalika. Kwa hiyo matumizi ya baadhi ya dawa huweza kuongeza hatari ya kupata tatizo hili. Lakini sababu nyingine ya kukosa choo inaweza kuwa kuziba kwa njia ya haja kubwa. Tatizo hili pia linaweza kusababisha mtu asipate choo kabisa, na hapa huhitaji msaada wa haraka ili kusaidia kurekebisha njia hii ya haja kubwa. Lakini pia kuna uwepo wa magonjwa mbalimbali. Yako magonjwa kama vile ugonjwa wa kisukari, matatizo ya tezi kama vile tatizo la kuwa na upungufu au uwezo mdogo wa tezi hili la thyroid kufanya kazi. Hapa namaanisha hypothyroidism. Kuna ugonjwa wa colon au tumbo mpana, au matatizo ambayo hujulikana kama irritable bowel syndrome, au kuwa na saratani ya utumbo. Vyote hivi huweza kuchangia tatizo la kukosa choo kwa mgonjwa. Fahamu kwamba matatizo mbalimbali ambayo yanasababisha uharibifu wa neva mbalimbali katika mwili wako na katika njia ya usagaji wa chakula yanaweza kupunguza usagaji wa chakula na kusababisha dalili hizi za kukosa choo kwa mgonjwa. Lakini pia majeraha ya neva kama vile kwenye eneo la uti wa mgongo au majeraha kwenye ubongo yanaweza pia kupunguza usagaji wa chakula na kupelekea tatizo hili la kukosa choo kabisa. Ziko sababu zingine za kawaida ambazo kuweza kuchangia pia hali hii ya kukosa choo. Kukosa mazoezi. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba mwili usiotembea au mwili usiofanya mazoezi au shughuli za kimwili huchangia utumbo kufanya kazi taratibu sana, na hii pia huweza kuongeza hali ya kukosa choo kwa mhusika. Kwa hiyo unashauriwa kufanya mazoezi ya mwili. Tembea angalau kwa dakika 30, fanya mazoezi mbalimbali kwa siku. Hali hii husaidia kuamsha utumbo na kuondoa hali hii ya kukosa choo. Lakini pia kuna kuchelewesha haja kubwa mara kwa mara. Unajisikia haja kubwa lakini huende kujisaidia. Mtu akizoea kuzuia haja kubwa mara kwa mara, misuli ya utumbo hupoteza msukumo wa kawaida na pia huweza kuongeza hatari hii ya kukosa choo kwa wakati mwingine. Lakini pia endapo una tatizo hili la kukosa choo mara kwa mara, unaweza kuanzisha ratiba ya kwenda chooni. Nini ninamaanisha? Jisaidie kila siku muda ule ule, hasa baada ya kula. Kwa hiyo muda ule ule ambao unajisaidia, unatakiwa uwe unafanya hivyo mara kwa mara. Hali hii inaweza kusaidia kuleta mabadiliko. Lakini pia sababu zingine ni mabadiliko ya kimaisha. Hapa nazungumzia vitu kama kuwa na msongo wa mawazo, hali ya ujauzito au kuwa na safari ndefu. Mambo haya yanaweza kubadilisha mpangilio wa choo kabisa na yakapelekea kupata tatizo la kukosa choo. Je, una tatizo hili na hujapata msaada wa tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba usisite. Tuwasiliane hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante, tunakukaribisha tena. Cheers.